Kutana na Hendrick Witbooi. Mwaka 1884 mwana wa kiume wa chifu wa Nama alitii amri ya Mungu ya kuwapeleka watu wake kwenye eneo la kaskazini. Mtu huyo anatajwa katika historia kama Hendrick Witbooi. Safari yao iliisha ghafla baada ya kushambuliwa na kabila walilokinzana nalo la Herero, kwa kuwa walikuwa wanatembea kwenye ardhi yao. Baada ya kushindwa kutokana na uwezo mkubwa wa adui yake, Witbooi alimwandikia barua chifu wa Waherero Maharero akitaka mkataba wa amani. Maharero alikubali ombi la Witbooi la amani, lakini alimtaka kurejea kwenye makubaliano na Wanama. Kwa miaka kadhaa Nama na Herero walipambana baina yao, lakini wakati wakoloni wa Ujerumani walipoingia kwenye ardhi za Nama na Herero, Witbooi alitoa mwito kwa maadui zake kuungana dhidi ya Wajerumani. Baadaye Wajerumani taratibu wakawafukuza Waherero hadi kwenye jangwa na kuwaacha huko wakifa kwa njaa na kiu. Umoja wa Mataifa ulitangaza tukio hili kama moja ya mauaji ya kwanza ya kimbari katika karne ya 20. Witbooi akiwa mwenye umri mkubwa na wapiganaji wake waliwatia mtegoni wanajeshi wa Ujerumani. Witbooi alipigwa risasi kwenye mguu wake na kufariki kutokana na majeraha aliyoyapata. Baada ya uhuru wa Namibia mwaka 1990, Hendrick Witbooi alitangazwa kuwa shujaa wa taifa. Maandishi yake ya kumbukumbu pamoja na barua zake vimeingizwa kwenye kumbukumbu za dunia za Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni la Umoja wa Mataifa, UNESCO.